Na mtazamaji, nikirejelea taarifa hapo awali ni kwamba gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony ametimuliwa kama gavana na wawakilishi wa kaunti hiyo kufuatia madai ya utumizi mbaya wa mamlaka afisini mwake. Gavana huyo anadaiwa kuwaruhusu wafanyabiashara kupewa zabuni kinyume cha sheria katika sheria za utoaji wa zabuni kwa huduma za serikali. Chepkwony ni gavana wa pili sasa kung'atuliwa mamlakani baada ya mwenzake wa Embu Martin Wambora kutimuliwa mara mbili kwa madai sawia na hayo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, Wakenya wanashangazwa na hatua hii mpya ya wawakilishi wa kaunti kuondoa magavana afisini mwao.
Mawakilishi wote 32 waliohudhuria kikao hicho cha bunge ya Kericho walipiga kura kumwondoa gavana wao Paul Chepkwony, huku wengine 15 wakisusia kuhudhuria kikao hicho. Bunge la Kericho lilitoa sababu tano za kumwondoa gavana wao, mojawapo ikiwa kuunda afisi katika kaunti hiyo kinyume cha sheria za kaunti. Madai mengine ni kutoa zabuni za bidhaa na huduma mbalimbali kwa kaunti hiyo kinyume na sheria na kuweka hatarini fedha ambazo serikali ilikuwa imepokea kama msaada na zilizonuiwa kuendeleza miradi kati ya serikali na sekta binafsi. Chepkwony ni mmoja tu wa magavana ambao wamejipata matatani, hasa baada ya mivutano kati ya maseneta, magavana na mawakilishi wa kaunti kuchacha tangu gavana wa Embu kung'atuliwa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.